Bana, issue ya Mkubwa Fella na yani upande wa Mkubwa Fella ikiwemo mke wake Sabrina na upande wa Diamond, naona imezidi kuwa issue kubwa sana baada ya kuanza kuibuka maneno ni kama kujibizana sasa hivi mitandaoni. Huyu anazungumza hiki, inakuja na upande huu anazungumza hiki. Sasa hivi imekuwa sio issue ya kutaka msaada wa kumsaidia Mkubwa Fella, inaonekana ni kama watu wanatafuta kiki, attention fulani hivi, kwa sababu baada ya kuzungumza upande wa Mkubwa Fella, pia upande wa kina Diamond, naye kila mtu aanza kutoa maoni yake. Sasa kupitia Instagram ya Mama Dangote ambayo ndio mama mzazi wa Diamond ameandika, Mungu atakulipia kwa kile ulichokifanya, lakini pia akumbuke pia Mrs. Fella wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini, nami nikaenda mpaka Mbagala, sijui kunaitwa Kilungule hospitali alipolazwa, na nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama, hujatoka na pesa hapo, mwambie Makame amtumie mke wa Fella milioni 5. Hiyo ndiyo siku ya kwanza kabla ya kumpeleka TMJ Hospital na India. Jamani, binadamu tushukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukurani. Huo ni ujumbe wa Mama Dangote, lakini nataka niunganishie na ujumbe wa Faiza Ally. Ameandika, na wakumbusha tu wa Tanzania, Nasib Abdul ambaye ni Diamond hajaja duniani kutatua matatizo ya watu, na akifanya msaada ni kwa sababu amependa, ametaka, sio lazima. Msijisahaulishe, ana maisha yake, haishi kwa ajili ya watu. Niamini, asingekuwa lolote, asingekuwa lawama yoyote. Naamini yoyote anayemsogelea kwa namna yoyote anajua kuna chochote. Kwa hiyo ni biashara zake, nguvu zake, uwezo wake ndio umemleta wote kwa karibu. Sasa baada ya kazi ikitokea chochote, sio jukumu lake kutatua kila issue itakayompata aliyefanya naye, iwe kazi au chochote. Tuwafundishe watoto kuwa msaada sio haki, ukinyimwa usilalamike. NB muongeaji wa kujitolea. Baada ya kuachana na Mama Dangote pamoja na Faiza Ally, pia amekuja dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameandika kuwa Mungu atakulipia mdogo wangu inshallah, usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. Binadamu tunashukuru, binadamu tushukuru, mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu tuwe na shukurani. Hii issue sasa hivi imeibua stori za watu wengi, kila mtu anakuwa anatoa maoni yake yeye kuhusiana na kinachoendelea. Na kama unavyofahamu watu wengi wanavyojaribu kuzungumza, baada ya pia mke wa Said Fella kuzungumza, sasa imekuwa